Bwana awabariki sana.
Amen.
Leo ni siku tena nyingine yenye baraka ambayo Catch the Vision, ambayo ni channel ambayo inazungumzia sana kuhimiza watu kuhusiana na kumsikia Nabii William Marion Branham, ambayo tunaamini kwamba ndiye mjumbe wa wakati wa mwisho.
Amen. Amen.
Na siku ya leo tunayo furaha ya kuweza kumpokea ndugu yetu. Karibu ndugu, unaweza ukajitambulisha.
Mungu awabariki. Kwa majina naitwa Pazueri, jina maarufu naitwa Deus.
Ndiyo, naamini ndugu Deus ni muamini wa ujumbe wa William Marion Branham. Unaweza ukatuambia ndugu, ni kipindi gani uliweza kuamini ujumbe wa William Branham?
Mimi niliamini ujumbe mwaka wa 2007, ndio nilikuamini ujumbe na niliamini ujumbe Tanzania.
Ndiyo, Mungu akubariki sana ndugu. Na kwa nini tu William Marion Branham?
Amen.
Je, lile neno William Marion Branham mnaweza ukalithibitisha kwa Biblia? Kwa nini uamini ujumbe wake na thibitisho lake ni lipi zaidi?
Nimeamini, nashukuru sana Brother John kwa William Marion Branham.
Ndiyo,
Wengi sana wameniuliza swali hilo kwamba haliko kwenye Biblia kwa nini, but tuna ahadi ya kwamba Bwana atamtuma malaika mjumbe kwa ajili ya kuja kutuletea ujumbe. Kwa hiyo alituahidi pia kwenye Malaki 4 ya kwamba angalieni siku zinakuja, na tunaweza tukasoma, tutafungua katika Biblia zetu.
ndio itakuwa vizuri kila unachosema, kwa sababu Catch the Vision tunapenda kila utakachokisema kithibitishwe na Biblia ama na yule Branham ambao unayesema kwamba amekisema.
Yeah. Yeah. Amen. Sijui utaniruhusu nichukue Biblia yangu.
Ndio unaweza ukaniambia andiko tu, nitasoma nina Biblia.
Soma katika Malaki 4, utachukua 5.
Tutasoma Malaki 4,
Ndiyo.
tunaenda kusoma katika Malaki 4,
Ndiyo. Chukua tu 5 hadi 6 ili usichukue muda sana.
Malaki 4:5 hadi 6. Nitasoma katika jina la Bwana.
Ndiyo.
Behold, I will send you Elijah the prophet
Kwamba angalieni nitamtuma Eliya nabii
before the coming of the great and dreadful day of the Lord.
kabla haijaja ile siku kuu na ya kuogofya,
And he shall turn the hearts of the fathers to the children,
naye ataigeuza mioyo ya watoto kwa baba zao,
and the hearts of the children to their fathers,
ataigeuza mioyo ya baba kwa watoto wao na mioyo ya watoto kwa baba zao,
lest I come and smite the earth with a curse.
kwamba ili nisije nikaipiga dunia kwa laana. Unaona ndugu John, kwamba Mungu ameahidi ya kwamba huko ungesoma huko juu ungeona ya kwamba kuna shida, kuna maangamizi ya dunia yanaenda kuja.
Ndio,
Sasa na Mungu alituahidi, ukiangalia kwenye Amosi 3 alituahidi ya kwamba Mungu hatafanya jambo lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri zao. Kwa hiyo sasa kabla hakujaja maangamizi ya dunia, Mungu ametupa ahadi ya kwamba atamtuma Eliya. Eliya amekuja duniani roho ya Eliya ilipaswa kuja duniani mara 5.
ndio,
Ilikuja mara ya kwanza kwa Eliya Mtishbi, mara ya pili ilikuja kwa Elisha, mara ya tatu ikaja kwa Yohana Mbatizaji, na mara ya nne Mungu ameahidi ya kwamba Eliya alipaswa kuja.
ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo sasa,
Kwa hiyo huyo Eliya unavyoamini kwamba ndo William Marion Branham,
amen, amen, amen. Na
na ni kipi amekileta? Kwa sababu Biblia imekwisha kuandikwa na yote ambayo Mungu alikuwa anataka kutuma kwa jamii ya binadamu ameiweka kwenye Biblia.
ndio. Amen.
Ni kipi ambacho huyo William Branham anapokuja anawaletea nyinyi ambao mnaoamini ujumbe wa William Branham?
Ndugu John, nashukuru sana kwa ajili ya hilo swali kwa sababu ni la msingi sana. Unajua Nabii Eliya anapokuja ni nabii.
Ndiyo, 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 ndiyo,
Nabii sio nabii bubu. Mungu anampa ufunuo. Unajua Biblia ni fumbo kabisa, imefungwa. Kuna mambo mengi sana ambayo yamefungwa.
ndiyo,
Ninaweza sasa kwa sababu ni mengi lakini nikuwekee mafupi sana.
ndiyo, ndiyo,
Kuna masuala ya mabatizo.
ndiyo,
Kuna mabatizo yalichanganywa sana, yamebambikiziwa sana.
ndiyo,
Lakini Mungu alipomtuma yule Eliya alikuja kutuwekea uwazi na kutuexplain kwa nini ubatizo wa kweli ni kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
ndiyo,
Watu wamezoea kubatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
ndiyo,
Lakini yule Eliya alipokuja alituonesha ya kwamba hapana, kwenye Biblia watu walibatizwa katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hakuna hata mtu mmoja aliyebatizwa hivyo kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, kwa kuwa Baba sio jina, Mwana sio jina, Roho Mtakatifu sio jina.
ndiyo,
Jina alilolitaja Yesu kwamba enendeni mkawafanye watu na kubatiza kwa jina. Kwa hiyo Mungu alileta sasa ule ufunuo, na ule ufunuo aliuleta toka Pentekoste.
Ndiyo.
Watu walikuwa hawasomi, wanasoma Biblia lakini hawapati ufunuo. Inabidi Mungu amtume Eliya kuja kuleta ufunuo. Mungu akamtuma Eliya nabii, na ile roho ya Eliya inapokuja, kumbuka nilisema ilikuja roho ya Eliya kwa Yohana Mbatizaji.
Ndiyo.
Roho ya Eliya inapokuja, inakuja na mtu, inamchukua. Kwa mfano Yohana Mbatizaji alikuwa na ile roho ya Eliya, lakini jina lake ni Yohana Mbatizaji.
Ndiyo. Labda hapo hapo kwenye Yohana Mbatizaji tunaona kwamba Yohana Mbatizaji alikuja kuandaa kuja kwa kwanza kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Ndio.
Kazi ya William Marion Branham kama unavyosema kwamba anatokana na Malaki 4:5 hadi 6.
Ndio.
Kazi yake ni ipi? Kwa sababu roho ya Eliya alikuja ndani ya Eliya mwenyewe Mtishbi, akaja ndani ya Elisha mara tatu, akaja ndani ya Yohana Mbatizaji.
Ndio. Ndio. Yohana Mbatizaji yo.
Sasa anapokuja mara nne kwetu sisi mataifa, anakuja kutufanyia kazi gani?
Kazi kuu ya yule Eliya anakuja. Nakumbuka wakati ndugu William Marion Branham, mtanisamehe kwa sababu natakiwa kumtaja William Branham kwa sababu ndiye ninaamini ya kuwa ndiye Eliya.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo kazi ya Eliya alipokuwa akibatiza mtu wa 17 katika mto hiyo, sauti ilikuja ikamwambia, ikasema ya kwamba ilikuja mbele ya watu kwamba kama Yohana Mbatizaji alivyotangulia kuja kwa kwanza kwa Bwana Yesu, ujumbe wako utatangulia kuja kwa pili.
Ndiyo.
Kwa hiyo kazi kubwa ambayo Eliya amekuja kufanya, amekuja na kazi mbili.
Ndiyo.
Sawa? Amekuja na kazi mbili. Kazi ya kwanza ni kuja kurejesha mioyo ya watoto kwa baba zao.
Ndiyo.
Na kazi ya pili, kuna siri zimefichwa kwenye Biblia ambazo nazungumza kwa watu wa kawaida tu ambao watakuwa kwenye media au popote pale watalipata, kwamba kazi kubwa ambayo amekuja kufanya ni kufungua, kutoa zile fumbo zote za kwenye Biblia, kuziweka wazi. Kwa mfano, ulimwengu umechanganyikiwa na ni nini kilipitika kule Edeni.
Ndiyo.
Hawajui Edeni kilipitika nini.
Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba huyu Eliya anapokuja anafunua siri ambazo zilikuwa zimefichwa ndani ya Biblia, zimeandikwa kwenye mafumbo.
Yeah. Kwenye Biblia ndiyo. Amen.
Labda niulize
Sasa na hizo siri zinamtambua, hizo siri kwa kuzifahamu hizo siri ndiko tunapata imani ya kunyakuliwa.
vizuri sana. Mungu akubariki sana ndugu Deus Pazueri.
Amen. Amen.
Na narudia tena kwamba wewe umeamini ujumbe mwaka 2007.
Amen.
Narudia hapo hapo kwenye huo ujumbe wa William Marion Branham. Naamini tangu 2007 ulioamini ujumbe, na tunaangalia picha ambayo ujumbe jinsi unavyoendelea siku ya leo. Kila siku makanisa ya ujumbe yanazidi kuzaliwa.
Ndio.
Kila siku kunakuwa na mafunuo zinakuja, kila mtu anakuja na ufunuo wake.
Ndio.
Nilitaka tujue leo kipi kinachosababisha kila mtu anapoinuka na mtazamo wake.
Ndio.
Na sijui kuna wale wanaamini kwamba zimefunuliwa, umesema amekuja kufunua. Kuna baadhi wanasema kwamba huyo Eliya hajafunua, wengine wanasema amefunua.
Ndio.
Sasa kumekuwa makundi makundi, na wote wanasema Eliya amesema, ambao wewe unasema ni huyo Branham.
Amen.
Eliya amesema, Eliya amesema.
Amen.
Na ili nyie ambao ni wa Branham mnalichukuliaje?
Mungu akubariki sana kwa hilo swali.
Ndiyo.
Na hiyo ndiyo shida na ndiyo inaleta shida sana katika ulimwengu wa ujumbe wa William Marion Branham.
Ndiyo.
Kwa sababu gani ndugu? Subiri nisome nukuu ya kwamba Mungu anapokuja, Mungu anakuja anamuita mtu mmoja binafsi.
Amen.
Ujumbe ni wa mtu mmoja. Na unaona wakati Musa alipotumwa, Musa alitumwa ni yeye Musa.
Ndiyo.
Na watu wote walipojaribu kujiinua, wakajaribu kujiinua, Mungu alikuwa anamhitaji mtu mmoja tu. Na ukisoma kwenye Biblia, labda nitapasoma mpendwa, ili niweze.
Tunaenda kwenye Biblia wapendwa, ni wakati mzuri sana tukimsikiliza ndugu Deus Pazueri, muumini wa ujumbe wa wakati wa mwisho, ujumbe ambao ulihubiriwa na William Marion Branham.
Ndio. Amen.
Karibu ndugu.
Subiri ni chukua katika Hesabu
Tunaenda kwenye Biblia Hesabu,
ya, subiri tuangalie kwenye Hesabu.
Numbers,
Yep. Yeah.
kwenye kitabu cha Hesabu
Yep. Stop.
sura ya ngapi?
Ya, nadhani itakuwa ni Hesabu sura ya 11.
Hesabu sura ya 11.
Subiri nichukue simu yangu, niliiweka vizuri pale.
Ndiyo.
Samahani.
Bado tunaendelea, tunasubiria ndugu anatafuta hiyo andiko, Hesabu sura ya 11.
Yep. Amen. Subiri niangalie kwenye Hesabu ili niweze kuipata kwa haraka, maana nimeiandaa sehemu ya sehemu ambako natafuta ni pale ambako Musa baada ya kuwa wana wa Israeli walitaka kwenda, yeah, ni 11 nadhani 9. Subiri, samahani. 16. Yeah, nimepapata.
Tunaenda kwenye kitabu cha Numbers 16.
Ni Hesabu 16, samahani. Sikia gisi anasema.
Tunaenda kwenye kitabu cha Numbers sura ya 16.
Mpendwa John, hii hesabu naisoma ni inataka kumaanisha ya kwamba tukisoma yote kwa sababu ni ndefu, ila tutasoma tu kidogo.
Ndiyo. Ndiyo.
Kora na Dathan walikuwa ni watumishi wa Mungu, walikuwa ni makuhani.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa wote walitamani, yani walikataa ile huduma ya mtu mmoja brother, waliikataa.
Ndiyo.
Kwa hiyo walikuwa wanaona kile ambacho Musa anakifanya hapo, huyo Musa mbona anajiproud, mbona anajiproud? Yani ni Musa tu, ni Musa tu, ni Musa tu. No. Kwa hiyo Kora na Dathani wakaanza kumpinga Musa. Ikabidi Mungu akamwambia no, Musa jitenge na hao watu. Kwa hiyo sasa tutaangalia kwenye namba hiyo 16 uone.
Tunaenda Hesabu 16.
Anasema hivi 16:28.
Ndiyo. 16:28.
28.
Kitabu cha Hesabu 16:28.
Musa akasema, kwa jambo hili mtajua ya kwamba Bwana amenituma ili nifanye kazi hizi zote.
Ndiyo.
Unasikia ndugu John?
Ina maana kazi zote, kazi zipi?
Kazi zote ambazo makuhani walikuwa wanajivunia kwamba wao ndio wangefanya.
Ndiyo. Ndiyo.
Unajua makuhani leo ni sisi wahudumu brother.
Ndiyo.
Wachungaji, wahudumu ndio makuhani.
Labda hapo hapo ndugu, ningeuliza swali.
Ndio.
Ina maana kwamba anayeruhusiwa kuhubiri ni Musa peke yake, makuhani hawana kazi yoyote ya kufanya?
Huko ndiko tunaenda.
Maana ukisema kwamba kazi zote amepewa Musa, ndio tumesoma katika Biblia.
Ndio Biblia inasema.
Ina maana kwamba makuhani hawaruhusiwi kusema.
Ukiangalia tunaenda kwanza kwenye Biblia, nitakujia kwenye maandiko sasa kuhusu sisi wahudumu.
Ndio, karibu ndugu, karibu.
Kwenye Biblia hii ukisoma huko juu, makuhani au wakina Kora na Dathan, Mungu aliwaruhusu.
Ndio. Ndio.
Unajua Kora na Dathan ni uzao wa Walawi.
Ndio.
Na Walawi ni watu pekee walioruhusiwa kufanya kazi kwenye kusanyiko.
Ina maana ndio huduma tano.
Ndio huduma tano.
Ndio.
Na unadhani unanielewa ndugu.
Ndio.
Kwa hiyo hao ndio huduma tano.
Ndio.
Huduma tano hiyo hiyo ilianza kupingana na Musa.
Ndio. Ndio.
Baada ya kupingana na Musa, Mungu alishuka akaanza anataka kuwaadhibu. Sasa hii ni neno la Musa mwenyewe, kwa sababu walikuwa wamepewa kazi.
Ndio.
Sasa Musa akawaambia kwenye 28, Musa akasema, kwa jambo hili mtajua ya kwamba Bwana amenituma ili nifanye kazi hizi zote.
Ndio.
Kwa hiyo kuna kazi ambazo zote wangepaswa walikuwa wanafanya wale huduma tano ambao ni Walawi.
Ndio. Ndio.
Mungu alikuwa na mapenzi makamilifu, mapenzi yake makamilifu ndo naenda sasa huko.
Labda niulize swali ndugu, samani ndugu Deus Pazueri.
Ndio. Amen. Amen.
Kwa nini Musa? Kwani kulikuwa tofauti gani kati ya Musa na wale makuhani? Maana wote walikuwa watumishi wa Mungu.
Basi ile swali nitalijibu kulingana na ujumbe.
Ndiyo.
Tutachukua katika ujumbe wetu.
Kwa sababu Musa asingeliweza kazi peke yake.
Ya, unajua ndugu, hapa ili nijibu hilo swali nitakuonesha mapenzi ya Mungu.
Ndiyo. Ndiyo.
Mungu ana mapenzi ya aina mbili.
Ndiyo.
Mungu ana mapenzi ya kuruhusia na mapenzi yake makamilifu.
Ndiyo. Ndiyo.
Mungu anapoleta neno lake ndio mapenzi makamilifu ya Mungu.
Si anaileta kupitia makuhani, si ndio watumishi tunawaita watumishi wa Mungu?
No, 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 no. Neno la Mungu humjia nabii.
Ina maana Musa alikuwa nabii.
Amina. Sawa, sasa nataka tusome andiko katika ujumbe.
Ndiyo. Ndiyo.
Tuchukue ujumbe. Ujumbe unaitwa Je, Mungu hubadilisha nia yake kuhusu neno lake?
Tunachukua ujumbe wa Branham ulihubiriwa mwaka
Ulihubiriwa 65 04 16 E.
65
04 18 E.
04 18 E.
E. Hiyo E maana yake ni evening.
ya jioni.
Ujumbe unaitwa Je, Mungu habadilisha nia yake kuhusu neno lake?
Anza paragraph ya 92.
Tunaenda kwenye paragraph ya 92. 92. Kwa nini Musa?
Unajua, kabla hujasoma hapo ndugu John, nikwambie niambie na wandugu wote, kama kutakuweko na wandugu wanaotusikiliza sasa hivi wajue kabla hujasoma hapo, na tutasoma sehemu nyingine ili niconfirm hichi ninachotaka ukiongea.
Ndiyo. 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 Ndiyo ndugu.
Huduma tano ni mapenzi ya kuruhusiwa, sio mapenzi makamilifu ya Mungu.
Ndugu, una andiko. Kwa sababu usiseme kwamba huduma tano ni mapenzi ya kuruhusu. Catch the Vision tunasimamia kwa kile ambacho Nabii Branham amesema. Kwa sababu wengi tumesikia wamesema, tumesikia watu wengi wametoa tamshi nyingi. Wengi wakasema kwamba ujumbe huu wa Branham, ndugu Branham alipofika Kongo akatoa kofia akasema huu ujumbe hapa utawasha moto hapa Kongo, lakini tumejaribu kupekua, hakuna hiyo nukuu.
Ndio.
Tumeona baadhi ya watu wamekuja kwamba ndugu Branham ameondoka, mimi ndio nitachukua na nafasi yake. Tumepekua, hatujapaona. Unapotoa tamshi ndugu, uwe na uhakika kwamba hili ninachosema nabii amesema.
Nina uhakika ndugu.
Tutasoma 92.
Nina uhakika.
Je, Mungu habadilisha nia yake kuhusu neno lake?
Amen.
Ulihubiriwa mwaka 65 mwezi wa 4 tarehe 18 jioni.
Amen.
Lakini na iwapo watu hawatatembea katika mapenzi yake makamilifu, yeye ana mapenzi ya kuruhusia.
Makamilifu. Subiri kwanza hapo ndugu. Kwa hiyo Mungu, kama watu hawatatembea kwenye mapenzi ya Mungu makamilifu, tunaamini ya kwamba mapenzi makamilifu ya Mungu ni neno.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Sawa? Kwa hiyo kama watu hawatatembea kwenye hayo mapenzi makamilifu, Mungu ana mapenzi sasa ya kuruhusia. Endelea.
atakayokufanya uende kwayo.
Ndiyo.
Angalia, yeye huruhusu jambo hilo kweli, bali hata lifanya litende kazi kwa utukufu wake katika mapenzi yake makamilifu.
Ishie hapo. Kama kuna watu wanaweza kuendelea, kuna shida. Kwa hiyo hapa kwanza nabii anasema ya kwamba kama hautataka mapenzi yake makamilifu, yeye Mungu, unajua Mungu ameweka chaguo ndugu.
Ndiyo, ndiyo,
Ndio maana watu wanachanganyikiwa hata Edeni. Mungu anawekaga chaguo.
ndiyo, ndiyo,
Yeye analetaga kwanza mapenzi makamilifu, na mapenzi makamilifu ya Mungu ni neno.
ndiyo.
Na sisi waaminio tunaamini ya kuwa neno ndiyo ni Biblia.
Si neno ndo Biblia mpendwa?
Sasa Biblia inapaswa kufunuliwa brother. Kwa hiyo neno linamjia nani sasa? Linamjia nabii.
Ndiyo,
Neno humjia nabii. Manabii pekee ndio walijua na neno la Mungu.
ndiyo,
Kwa hiyo ndiko kuna mapenzi makamilifu. Kumbuka kuna makamilifu na ya kuruhusiwa.
ndiyo,
Kwamba ukikataa sasa mapenzi makamilifu, Mungu analeta mapenzi ya kuruhusiwa. Soma andiko nyingine, nataka kukazia hapo afu nikupe sasa andiko uliosema kwamba uniprove kwamba kuna mapenzi na wahudumu ndio mapenzi ya kuruhusiwa. Nitakuonesha hiyo andiko.
ndiyo.
Soma kwanza, je, Mungu hubadilisha nia yake? Ni ya 65 04 27.
Je, Mungu hubadilisha nia yake? 64
Sorry, 65 04 27.
65 04 27, paragrafu yake
27. 46.
46.
Ndio.
Tutasoma 47. Hakuna jambo litakaloharibika kwa Mungu.
Amen.
Sisi 46, samani.
46, sorry. Ndio.
Lakini yeye ana mapenzi ya kuruhusia.
Unaona ana mapenzi ya kuruhusiwa, endelea.
Sasa hapo ndipo shida ilipo. Tunajaribu kutenda kazi kwa mapenzi ya kuruhusia ya Mungu,
Ya kuruhusiwa ya Mungu. Tuko tunajaribu kufanya kazi kwenye mapenzi ya kuruhusia ya Mungu, endelea.
naye ataliruhusu.
Ataliruhusu liendelee hivyo, lakini pia
Lakini pia kama tukichukua mapenzi yake ya kuruhusia, ingawa si sahihi,
ingawa kumbe mapenzi ya Mungu ya kuruhusiwa sio sahihi.
yeye atafanya mapenzi yake ya kuruhusia yatende kazi pamoja kuyatukuza mapenzi yake makamilifu.
Makamilifu. Kwa hiyo Mungu ana mapenzi ya kuruhusia na mapenzi makamilifu, kwamba kama haukupenda mapenzi, kama hukukubali mapenzi yake makamilifu, anakuacha. Nabii anasema hayo mapenzi sio sahihi, lakini anakuacha kwa sababu umeyachagua, endelea nayo, lakini hayo mapenzi sio sahihi.
Ndiyo.
Sasa
Kwa hiyo swali nyingine ni kwamba, maana hujajibu swali la kwanza, kwa nini Wabranham leo mna migawanyiko mingi sana?
Ndio.
Kwa sababu Branham wenu ni mmoja,
Ndio.
mjumbe wenu ni mmoja, na nyote mnabatiza katika jina la Yesu Kristo, mabatizo yenu ni mamoja.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ina maana kwamba imani yenu ilitakiwa kuwa moja.
Ndio huko niko naenda.
Sawa? Umenileta kwenye mapenzi makamilifu.
Ndio.
Na ukasema kwamba huduma tano, Musa ndiye aliyekuwa amepewa kazi hizi zote, tumesikia kwenye Biblia.
Na ndio mapenzi makamilifu.
Ina maana kwamba Musa kwa kuwa ni nabii,
Ndiye ana mapenzi makamilifu ya Mungu, kwa sababu neno la Mungu humjia nabii.
sasa huyu aliyeandika Waefeso 4:5 amekosea?
Hajakosea, ndio huko sasa naenda.
Ndiyo.
Naomba uniruhusu. Kwa hiyo okay, mimi nitakupa.
Kazi yao ni nini? Ndiyo.
Kwanza tukubaliane, baada ya kusoma sasa hii andiko ambayo nakupa sasa hivi usome.
Ndiyo.
Kwanza tukubaliane ya kuwa Mungu ana mapenzi makamilifu, ambayo mapenzi makamilifu ni neno lake, na neno la Mungu humjia nabii, ndio mapenzi yake makamilifu.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Kwa hiyo sasa kama mtu akikataa mapenzi, ndio andiko tumesoma, mtu akikataa mapenzi makamilifu, tumejua mapenzi makamilifu ni neno ambalo neno humjia nabii.
Ndiyo.
Mungu ana mapenzi ya kuruhusia. Sasa tunaenda kusoma tusikie Mungu anatoa sasa mapenzi yake, alafu watu wanaingia, ndio sasa Mungu anaruhusu.
Ya kuruhusu. Ndiyo. Ndiyo. Tupe hayo maandiko ndugu.
Andiko ni angalia kama tai anapochochea kiota chake.
Kama tai anapochochea kiota chake.
Ni ujumbe ambao uko kwa Kiingereza tu, ila tumejaribu kuweka kuigeuza kwa Kiswahili.
Ndiyo ndugu, unaweza ukausoma
59 0 8 0 8,
59, tusome kwa Kiingereza.
ye kama unapaona 0 8 10 na 15.
59 59 08 15.
Ni ndefu sana, lakini kuna sehemu sasa ndo kanaanzia. Kama utasoma hakuna shida, but kuna sehemu kwenyewe ambako ndo kuna jibu yako.
Tupe hiyo eneo paragraph.
Sikia hiyo paragraph iko humu kwenye paragraph hiyo. Sasa ni paragraph ya 61.
61.
Yeah.
Soma ndugu.
Inasema hivi kwenye 61 kule kwenye C yake utakuta kuna mambo mengi anaongea, lakini hapa kati anasema sasa Mungu ni mwema.
Now God is good.
Umepaona?
Ndio.
Unaweza ukapasoma.
Now God is a good.
Mungu ni mwema.
He sent his word.
Mungu anatuma nini?
Neno lake.
Neno la Mungu, si ndio mapenzi makamilifu ya Mungu?
If you won't believe his word,
Kama hutoamini neno lake
then he puts in the church 5 different offices.
ukikataa sasa neno la Mungu brother, ndio Mungu anakuletea sasa mapenzi, anakuletea huduma tano.
Okay.
Kwa hiyo baada ya Mungu kutuma neno lake, na neno la Mungu humjia nabii, baada ya Mungu kutuma neno lake brother, ndo ukikataa, rudi.
Ndio. Labda turudi tena ndugu. Now God is a good.
Mungu ni mwema.
He sent his word.
Mungu anatuma neno lake.
If you won't believe his word,
Ukikataa, kama hutoamini neno lake.
then he put in the church 5 different offices.
Unaona sasa, Mungu kwanza hutuma neno lake.
Samahani ndugu, unajua nabii anakataa kufasiri neno.
Ndio, niko nasoma kwa Kiswahili hapa.
Hapa Biblia imesema, nabii amesema wakikataa neno anaweka kanisani afisi 5.
Ndio. Sikia ndugu, haihitaji fasiri. Neno la Mungu halihitaji fasiri.
Haija, labda tungeimalizia.
Kwani subiri. Tumalizie yote. Malizie.
Now God is a good.
Ndio.
He sent his word.
Ndio.
If you won't believe his word.
Acha niisome kwa wale wanaosikia Kiswahili vizuri.
Ndio.
Sasa Mungu ni mwema.
Ndio.
Kumbuka tumetangulia kusema kwamba mapenzi ya Mungu ni neno lake, na neno la Mungu humjia nabii pekee, hapana nabii na watu wengine.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sasa Mungu ni mwema, yeye hutuma neno lake. Niko naisoma kwa Kiswahili.
Ndio.
Kama hutaamini neno lake. Kwa hiyo kama neno limeshakuja, sasa kama wewe hutoamini,
Kama hutaamini. Ambao limemjia huyo nabii. Ndio.
ameshatuma neno.
Ndio.
Sasa kama wewe hutoamini neno lake, basi yeye anaweka katika kanisa ofisa tano.
Ndio.
Kwa hiyo kuna neno lake ambalo ndio hizo sasa.
Ni zipi? Malizia ndugu, usiweke fasiri.
Afisa tano tofauti. Kwanza mitume, manabii, walimu, wachungaji, wainjilisti. Kuna pointi pale. Sawa? Mimi nataka nichukue hii engo ambayo tuko tunazungumza. Umeniuliza kwa ajili ya hiyo, ndio niko naenda huko kwamba tumetangulia kusema kwamba Mungu ana mapenzi, ulisoma, ana mapenzi makamilifu.
Ndio. Ndio.
Na mapenzi makamilifu ya Mungu ni neno. Na neno huwa unamjia nabii.
Ndio.
Sasa hapa Mungu anatuma neno lake. Kwa hiyo neno anapolituma linakuja kupitia kwa nabii. Sasa ukikataa, usipoamini neno lake, ndo Mungu anatuma sasa huduma tano.
Ukikataa. Ndio ndugu Deus, naamini tumekusikia kwamba mapenzi ya Mungu ni Nabii aseme na watu, na mapenzi ya kuruhusu ndiyo zile huduma tano.
Amen. Amen. Sawa na gisi nabii anasema.
Swali langu ni hili: nini inayosababisha ninyi wa Branham? Haujajibu hilo swali.
Ndo nilikuwa naenda huko.
Nini? Tumeshaona mapenzi makamilifu, wote wanasema Branham amesema, Branham, na wao wakija, wengine wakija watasema Branham amesema, Branham amesema.
Amen.
Na mumekuwa na makanisa mengi kuzidi vyumba vya waganga wa kienyeji, na nyie kwenu mmeona ni sifa.
Hiyo ni kweli. Kwa sasa hivi.
Sasa nini chanzo? Maana nabii wenu ni mmoja. Je, yeye ndiye amekuja kuzaa hayo matengano ama chanzo ni nini?
Nakushukuru sana ndugu John. Chanzo cha hayo mambo ni kutoa fasiri. Watu, unajua nabii anapokuja anakuja na neno kamili. Sasa watu wanalichukua hilo swala wanaanza kutoa fasiri.
Tutajuaje kwamba huyu anafasiri neno vibaya? Maana wote wanachota kwa nabii.
Yep. Iko easy. Ili ujue kwamba ili neno huyu anafasiri vibaya, inabidi ucheze kile nabii alichosema. Press play, bonyeza kanda ili umsikie nabii mwenyewe. Hapo ndiko utajua kwamba huyu ni mbaya, kwa sababu wako wengi kama ulivyosema, wengi kuna ambao wanaamini Mungu, Branham ni Mungu.
Ndiyo. Ndiyo.
Kuna kama mimi siamini Branham, mimi siamini kama Branham.
Kama wewe unaamini, imani yako ni ipi?
Mimi ninaamini mapenzi makamilifu ya Mungu ni kupress play na kumsikiliza nabii, ndiyo mapenzi makamilifu ya Mungu.
Unaposema hivyo ndugu, ina maana hao wote ambao hawamsikilizi nabii, hawa press play, ina maana si bibi harusi?
Issue ya kuwa Mkristo na kutokuwa Mkristo ni issue tofauti.
Sisemi Ukristo, nasema bibi harusi. Kama unasema mapenzi makamilifu ni kucheza press play, ina maana kwamba hawa ambao hawa press play, lakini wanasema, maana ujumbe huu wa Branham unasema mseme kile ambacho kanda zimesema, ina maana watu wameruhusiwa kusema.
Ndiyo. Inasema.
Sasa unaposema kwamba wao wasiseme, ni mapenzi ya kuruhusiwa, wawache sasa nabii aseme, ina maana unampinga nabii.
Simpingi nabii, simpingi nabii ndugu yangu John. Unajua hata Biblia iliruhusu ya kwamba Biblia ndio inasema.
Ndio.
Unajua ndugu, mimi imani yangu nilikuwa sijamaliza kusema kwamba mimi ninaamini ya kwamba tunapaswa kumwacha nabii mibarani ili aweze kutuhubiria.
Ndio. Ndio.
Sio mimi ninaamini, Biblia ndio inasema ya kwamba, sijui nisome hiyo Biblia ili tupasome. Biblia ndiyo, Biblia ina confirm ya kwamba Mungu alimtuma malaika wake mjumbe ahubiri mambo hayo makanisani.
Swali tunaenda kumalizia ndugu, ina maana kwamba wakimuacha nabii mimbarani matofauti zitaisha?
Absolutely. Yaani hiyo ni hakika kabisa kwamba ukimwacha nabii mibarani, ndugu, tuweke mfano, wewe unaamini Yesu ameshakuja, mimi naamini Yesu hajaja.
Ndio.
Au wewe unaamini unaamini kusukwa, mimi siamini kusukwa.
Ndio.
Au wewe unaamini Branham ni Mungu, mimi siamini Branham ni Mungu.
Ndio.
Au wewe unaamini chochote kile, kunywa pombe au chochote kile, Timotheo mdogo, mimi siamini hicho.
Ndio.
Kitakachoturudisha brother katika mapenzi ni mapenzi makamilifu ya Mungu, ni kucheza kanda brother. Ndio maana Mungu anatuma neno lake.
Tunaenda kwenye maswali ya mwisho ndugu, naamini tutakuwa na muda mzuri sana tena, tutakuwa na kipindi cha pili kwa ajili ya kumalizia kipindi hiki.
Ndio.
Naamini wapenzi wetu wa Catch the Vision, tumesikia yale ambayo ndugu yetu Deus Pazueri anakiongelea na kutuonesha kwamba kuna mapenzi ya kuruhusu na mapenzi makamilifu. Labda niulize ndugu Deus, je, una eneo lolote? Maana leo tunaona kuna wafuasi wa ndugu Joseph Branham ambao wanafuata kile chote ambacho ndugu Joseph anasema, na kuna wafuasi wa Branham.
Ndio.
Yaani watu wamekuwa na manabii wawili. Kuna watu ni wafuasi wa Branham na ni wafuasi wa Joseph. Ina maana wana yakini mbili. Na nabii huyo Branham anasema kwamba Mungu, kanisa haliwezi kuwa na vichwa viwili.
Viwili ndio.
Na mimi unanielewa ndugu Deus.
Ni kweli na kweli.
Sasa katika mchanganyiko wote ambao tuko hemo ndugu, unaweza ukatuthibitishia ni wapi ambako ndugu Branham mwenyewe amesema kwamba mapenzi makamilifu ni nyinyi kusikiliza kanda?
Mungu akubariki.
Nadhani hiyo ndio itakuwa swali la mwisho kwa ajili ya kuweza kuacha muda tena kwa wasikilizaji wetu, kipindi kingine ambacho tutakuwa nacho kwa ajili ya kumaliza mada haya.
Ndio. Yeah, kwa kuwa umemgusia Joseph, niseme
Ndiyo. Je, Joseph ni nabii?
ni kwangu mimi ninaamini kuwa Joseph ni nabii
Kwako ama ndo ujumbe umesema?
Si kwa kuwa unaniuliza mimi, natakiwa nijibu kama mimi.
Ndiyo. Yeah.
Ninaamini Joseph ni nabii na jumbe nabii alimzungumzia kuwa ni nabii.
Tumesikia wengine wanasema Rebeka ni nabii, kwamba naye atachukua nafasi yake. Tumesikia.
Lakini huyo atakuwa hayuko machua kwa neno, kwa sababu nabii anayezungumziwa, kwa sababu ukiangalia nabii ndugu Branham anapomzungumzia nabii, anapomzungumzia Rebeka, sorry, anapomzungumzia Joseph, anagusa mpaka kabisa masuala ya mibara.
Ndiyo.
Kwa hiyo na nabii amewahi kutuhubiria ya kwamba hakuna mwanamke anaweza kuhubiri. Kwa hiyo ukiona mtu anaanza kuzungumza Rebeka, oh hivi na hivi, ujue yuko machua, hayuko machua sana, hana akili ile ya upeo. Sio kwa samahani, situkani, hana upeo ule wa kuangalia kwamba ndugu Joseph ni mwanaume, uelewa mzuri.
Ina maana hajakuwa na uelewa mzuri.
Lakini mimi nina sehemu kabisa nyingi ambazo ndugu Branham mwenyewe anazungumza kuwa Joseph ni nabii na anasema ya kwamba ndiye Joseph ndiye atachukua nafasi yake
Ndiyo. Unaweza ukatupea nukuu moja kuhusiana na Joseph na utupee nukuu moja kuhusiana na kucheza kanda zaidi kanisani,
kanisani.
na tutakwenda kumalizia hapo.
Kabla sijakupa nukuu, nimesema Joseph ni nabii, sio nabii bubu.
Ndiyo. Ndiyo.
Nabii hamnaga nabii bubu. Nabii huwa anaongea.
Ina maana tuna manabii wawili kwenye wakati huu tunaoishi.
Ndugu, unanipa tena muda wa kuongea mengi.
Ndiyo.
Wakati wa Elia, Elia alikuwa ni nabii wa kizazi.
Ndiyo.
Lakini kumbuka Elia alimtabiria nani? Alimtabiria Yezebeli ya kwamba maiti yake italambwa na mbwa. Akamtabiria Ahabu ya kwamba maiti yake italambwa na mbwa.
Ndiyo.
Sasa ili kudhibitisha hiyo, kulikuweko na nabii. Sawa, nabii mwingine anaitwa ni Mikaya.
Ndiyo.
Katika kizazi hicho hicho kulikuweko na Mikaya ambaye alisoma plani ya Elia na akatabiri, akazungumza kwa ajili ya wana wa Israeli, na ule Ahabu kweli akaliwa na mbwa. Sawa?
Ndiyo.
Kwa hiyo huko sitaenda mbali sana, lakini kwa kuwa umeniomba nukuu.
Tunahitaji nukuu ya kuonesha wapi ndugu Branham amesema Joseph ni nabii na wapi ndugu Branham amesema kwamba tucheze kanda kanisani. Maana kanda tunasikia kwenye gari, tunasikia nyumbani, lakini sasa hivi mnalazimisha watu wazisikie hadi kanisani na ina maana kwamba hatuhitaji wachungaji tena.
Ndio. Hapana. Kama nilivyosema, unajua sisi kanda tumezoea kuzicheza, tuliwahi kuzicheza, lakini sasa ni huduma inayomkamilisha bibi harusi.
Ina maana Joseph ndo ameleta hiyo huduma ama ndugu Branham ameisema?
Ni Branham mwenyewe. Branham mwenyewe, jumbe nyingi ukimsikia nabii anazungumza ni kwa ajili ya kanda. Anasema kanda, anasema kanda, anasema kanda hizi zitakapokwenda zitampata mteule wa mwisho. Kwa hiyo ni kanda, kanda, wala haikusema mhudumu atakapokwenda atampata mteule wa mwisho.
Basi kutokana na muda wetu ndugu, tupe hizo nukuu mbili na tutakwenda kuhitimisha kipindi chetu. Naamini ni baraka sana kuwa na wewe kwenye jumba letu ndogo hili la Catch the Vision.
Tutasoma iko ni Kiingereza, Blind Bartimaeus, ni kipofu Bartimayo, ujumbe wa 61 01 24.
61 01 24.
I'm going one of these days, friends, going to leave this world.
Nitaondoka moja ya siku hizi marafiki.
I pray that God will take the spirit that He's let me have
Naomba kwamba Mungu ataruhusu ile roho ambayo ameachia niwe nayo
and put a double portion upon my son
na kuweka sehemu maradufu juu ya mwanangu
Joseph.
Yusufu.
Mtoto wake Joseph.
Joseph mwanangu,
To shine light while I'm going.
kuweza kuangaza nuru wakati nitakuwa nimeondoka.
Kwamba mimi nitakapoondoka, naomba kwamba Mungu achukue sehemu maradufu ya roho aliyonipatia Mungu, ile roho aliyonipatia.
Sasa Elia atakuwa anakuja mara sita ndugu.
Subiri usikie. And so then
Na baadaye
I accepted Bill.
nilikuwa nafikiria Billy.
Bill is one of my first born the world could.
Billy ni kijana mzuri ambao ulimwengu ungeweza kuwa naye,
He wasn't called the ministry.
au kuitwa kwa ajili ya huduma.
I don't want to live without having someone to represent,
Na sitaki kuondoka bila kuwa na mtu ambaye atakayeniwakilisha,
take my place when I'm going.
kuchukua na nafasi yangu wakati nitakapoondoka.
Unaona, nabii anamzungumzia kabisa kwamba huyu Joseph ndo alisema my son Joseph ni nabii.
Ina maana ndo huyu Joseph Branham.
Unajua shida ni kwamba ndugu, sisi wote tukisema koti ya nabii, amina.
Ndio.
Kofia ya nabii, amina. Nabii alienda kuwinda kindi, amina.
Kiatu cha nabii.
Kiatu cha nabii. Ikifika ndugu Joseph, hapana ndugu, ndo kuna shida. Yote tukizungumza kuhusu nabii, amina, ila tukisema tu Joseph ni shida brother.
Mungu akubariki sana ndugu. Naomba utupee nukuu nyingine. Tumepata hiyo ushahidi, tupee nukuu nyingine kuhusiana na kucheza kanda kanisani.
Aha.
Tutakuwa tumemalizia hapo.
Nashukuru sana ni mimi kanisani.
Kanisani. Maana sisi tunazicheza kwenye gari, tunazicheza kwenye nyumba zetu, kanisani.
Ndiyo. Ndiyo.
Maana shida imekuwa ni kanisani.
Kanisani ndo shida. Oh.
Na tumrudishe Branham mimbarani. Nani aliyemtoa? Maana tunasema Branham amesema, Branham amesema. Sote tunasema Branham ameturuhusu tuseme
Huko ni kama tutachukua tena muda, kama unavyosema muda umeisha, kumrudisha ndugu Branham mibarani. Branham alisema ya kwamba tuseme tu kile yeye alichosema.
alichosema. Ndio.
Hapo kuna shida. Hakuna mtu hapa duniani. Mimi hapa ni mhudumu brother.
Ndio.
Unajua wengi sana wanasema oh, wahudumu hawahitajiki. Mimi ni mhudumu.
Ina maana unaamini kwamba wahudumu wanatakiwa. Umeshasema kwamba ni mapenzi ya kuruhusu.
Ndio.
Unakubalije kuwa kwenye mapenzi ya kuruhusu?
Sikia sasa nikwambie. Ili nisiwe katika mapenzi hayo ya kuruhusu, inabidi nifanye kazi ya kuwarudisha watu kwenye mapenzi makamilifu ambayo ni neno.
Ina maana bado unahubiri, unaruhusiwa kuhubiri.
Mimi kazi yangu ninayofanya ni kuwavuta watu na kuwachezea watu kanda. Hiyo ndio kazi yangu kama mhudumu.
Ndio.
Ninawavuta watu wajue umuhimu wa kucheza kanda na
Sasa unawavutaje? Unawavuta tu njooni jamani, na ina maana hautosema.
nitaongea, unawezaje kumuita mtu ni kama, kwani huduma ni nini? Kuhudumu ni nini? Ni sawa sawa na unaenda hotelini, unakuta kuna chakula. Inabidi uwaoneshe watu utamu wa kile chakula. Kama Elia.
Mungu akubariki sana ndugu. Twende moja kwa moja kwenye hiyo nukuu kwa maana muda wetu umekwenda.
Hey, nashukuru sana mpendwa. Subiri basi nisome hii. Yeah. Subiri nisome.
Huduma ya kanda kanisani.
Ndio.
Maana mmesumbua sana watu. Press play, bonyeza, cheza kanda.
Ndio. Ziko nyingi sana sasa zinakuwa subiri basi tuchukue hii ya kawaida tu hapa ya nani hapa. Tunaweza kusoma 62 03 18.
62 03 18. Spoken word is the original seed.
Sorry tu, hii kwa sababu ulisema kanisani, acha tusome hii ya 63 07 21.
63 unaweza ukasoma ndugu.
Acha naisoma paragraph ya 82.
Ujumbe unaitwaje?
Ujumbe unaitwa yeye hujali, je wewe unajali?
Ndio.
Tunasoma paragraph ya 82. Kuzaa matunda yapasayo toba, kuonyesha uaminifu. Kama ninyi watu mtafanya hivyo asubuhi ya leo, mtakaoombewa na ninyi watu mnaosikiliza kanda hii kote ulimwenguni, na baada ya kanda hii kuchezwa na mhudumu, unaona mhudumu kazi yake, baada ya kanda hii kuchezwa na mhudumu ama mtu anayecheza kanda katika makundi ya makusanyiko huko misituni ama popote mlipo mnaoicheza, kwanza mtafanya toba yenu dhahiri. Kwamba kumbe nabii anasema kabisa mpaka makanisani kule kwamba baada ya mhudumu kucheza
Kwa hiyo wahudumu watakuwa baada ya kuwashawishi watu kupitia huduma yao na kuwaonesha umuhimu wa ujumbe, wanamwacha mjumbe.
wanacheza kanda. Yes. Yes, kwa sababu brother, kwa kuwa tunamaliza, mimi ni mhudumu, sina jambo lolote.
Kwa hiyo bado mpaka leo unahudumu.
Ndio ninahudumu, ninakusanyika sehemu ambako kuna mchungaji.
Ndio. Ndio.
Yuko mchungaji mzuri sana nampenda, ambaye anatuchezea kanda kanisani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Alisema hana chochote cha kutupa, hakuna mhudumu yoyote ambayo anacho cha kutupa.
Ndio.
Kwa hiyo akiamka asubuhi anasema, Bwana, mapenzi yako makamilifu ni nini?
Ndio.
Bwana anamuingiza kwenye gala, anaenda kuchomoa kanda ambayo Bwana amemuandalia kwa ajili ya kusanyiko hilo, anachukua anacheza kwa ajili ya watoto wake. Kwa hiyo bibi harusi wa Kristo wanakula ujumbe wa wakati.
Ndio. Mungu akubariki sana.
Mungu akubariki sana. Nilikuwa na mengi sana ya kuzungumza na ningekuwa na nukuu pia nyingi sana, lakini
Naamini tutakuwa na kipindi cha pili. Hiki ni kipindi cha kwanza.
Mungu awabariki sana.
Lakini sorry ndugu John, nisome tu hii andiko kwenye Biblia.
Ndio. Unaweza ukamalizia na hiyo ndugu, afu tutakwenda kumaliza kipindi.
Biblia yenyewe ndo inasema ya kwamba tunapaswa kumsikiliza mjumbe wetu kanisani.
Ndio. Unaweza ukaisoma ndugu.
Ufunuo 22:16.
Ufunuo 22:16.
Mimi Yesu, Yesu ndo amesema.
Mimi Yesu.
Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu.
Ndio.
Tunajua sote kwamba malaika ni mjumbe.
Ndio.
Tunajua wangu kuwashuhudia ninyi mambo haya katika makanisa, kwamba Mungu amemtuma malaika mjumbe kwenye makanisa ili ashuhudie. Anawezaje kushuhudia? Inabidi tumpress ili malaika aanze kushuhudia. Nyakati saba za kanisa ni hivi, kufunuliwa kwa mihuri saba ni hivi. Inabidi malaika, Yesu amemtuma malaika kwenye makanisa ili aanze kushuhudia. Anashuhudia nini? Ndio ujumbe tunaopata, ufunuo wa mihuri saba.
Mungu akubariki sana ndugu.
Mungu akubariki sana. Amen.
Wapendwa wasikilizaji wa Catch the Vision, ni kipindi kizuri tena ambacho tumekuwa na ndugu yetu mpendwa Deus Pazueri ambao amejaribu kuonesha umuhimu wa kumsikiliza mjumbe na ameonyesha kwamba kuna mapenzi ya kuruhusu na mapenzi makamilifu.
Ndio.
Na baada ya kujibu maswali kwamba kinachoweza kumleta bibi harusi pamoja ni wakati tutaruhusu hiyo sauti ikae katikati yetu na tuweze kuisikia pamoja.
Amen. Amen.
Mungu awabariki mahali pote ambako mliko. Popote mliko kuna mapenzi ya kuruhusu na kuna mapenzi makamilifu.
Kamilifu.
Walipokataa neno, ndugu ametusomea kwamba nabii amesema Mungu akaruhusu huduma tano kanisani baada ya kukataa neno.
Baada ya kukataa neno. Ndio. Na neno mjia.
Na neno haijakataza wahudumu wasiwepo. Wale wahudumu kazi yao kubwa ni kushawishi watu wamsikie nabii. Shalom na Mungu awabariki.
Ila wakubali wako kwenye mapenzi ya kuruhusiwa.
Amen. Mungu awabariki.
Amen. Mapenzi makamilifu ni neno la Mungu.
Tukutane tena kwenye kipindi kingine ambacho Mungu ataturuhusu, maana tutakuwa na sehemu ya pili.
Amen. Amen.
Shalom na Mungu aweze kuwabariki.
May men and women tonight catch the vision.
Amen.
Understand what God's program is for this last day. That's all we need to do is just get into His program. And then other things will take care for themselves. He taught us that way. And he said, seek first the kingdom of God and His righteousness. All other things shall be added. So let us come back tonight, Lord, to the kingdom blessings, to the kingdom program, and learn of Thee. For we asked it in Jesus' name. Amen.